Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo wakazi wa eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wametakiwa kuwa na subira na kutoa muda mwafaka kwa serikali inaposhughulikia pendekezo lao la kuendesha shughuli za kilimo kwenye msitu wa Mlima Elgon. Mwandishi wetu Florence Simiyu na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza baada ya mkutano uliowakutanisha wazee wa vijiji kutoka kaunti ndogo ya Cheptais ambao ulifadhiliwa na shirika la Career Mpya kujadili suala la amani, chifu wa kata ya Chesikaki Morris Wetala alisema kuwa ingawa pendekezo hilo liko mbele ya Rais William Ruto, serikali haijatoa mwongozo wowote hadi sasa. Aliwataka wananchi kuepuka shughuli za kilimo ndani ya msitu huo.
Wananchi walikuwa wamepata nafasi wakati mwingine kupalilia ama kupanda vyakula katika msitu huo, na ikafika mahali serikali ikasimamisha. Na ningependa kuambia wananchi wetu kwamba msitu huo wakati huu hauruhusiwi kufanya ukulima kwa sababu serikali imeonelea ni vizuri wakadhibiti huo msitu ili ukatusaidie katika vyanzo vya maji. Mbunge wetu Mheshimiwa Fred Kapondi alikuwa ameomba rais kwa ukulima katika msitu huo, na jambo hilo bado halijashughulikiwa kutoka kwa ofisi ya rais. So nataka niombe wananchi kwamba kufikia sasa hakuna ruhusa yote ambayo tumepewa ama jibu tumepewa kutoka kwa ofisi ya rais, na naomba kwamba mwananchi yoyote asifikirie ama aende katika msitu huo kwa ajili ya kulima.
Kwa upande wake, naibu chifu wa kata ndogo ya Ngach Moses Chebius aliwasihi vijana kutoingilia mikutano inayoandaliwa na wapinzani wao. Pia alitoa wito kwa wanasiasa kuwawezesha vijana, akisema hatua hiyo itawasaidia kujikimu kimaisha na kupunguza visa vya utovu wa usalama.
Kuna wale ambao haswa wanatembea na vijana wetu, wanawalisha na pombe, ambao wakitembea nao wanataka kuheckle na kusema mambo mabaya kwa wanasiasa wenzao. So nataka niseme ya kwamba wawe na nidhamu. Na nidhamu ni kwamba instead ya kununua pombe na kuwapatia, waje tuembao na tuwapatie uwezo wa kufanya biashara.
Naye afisa wa idara ya kijamii katika eneo la Cheptais Bi Wilha Usuka alieleza masikitiko yake kuhusu idadi ndogo ya wanafunzi hasa wa darasa la chekechea katika baadhi ya shule za eneo hilo. Alisema hali hiyo huenda inachangiwa na unywaji wa pombe kiholela miongoni mwa vijana, jambo linalowafanya wengi wao kutotekeleza majukumu yao ya ndoa.
Hizi pombe ambazo wanazitumia zimeleta shida katika community zetu, zimesababisha watoto kupungua katika shule za chekechea. Tunapotembea kwa madarasa tunapata darasa ziko na watoto wachache, idadi yao ni ndogo. Ndiposa tunaweza kuwahimiza waweze kukunywa pombe bora ambazo zitaweza kuwaletea madhara katika jinsia yao ya kupata familia. Na pia tuweze kuzungumzia watoto wetu ili issues za gender based violence zinapotokea katika vijiji zetu wajue ni njia gani ambazo watazitumia ama watafuatilia kudeal na hizi issues za gender based violence.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.